Na mume wake naye.
Ndio.
Kwa hiyo maisha wanateseka, chanzo ni wewe.
Ndio, wakose amani, waachane, mtoto wetu iwe sadaka.
Oh, bibi. Ah. Kwa hiyo bibi, nataka kujifunza. Kwa wewe bibi umesema umeharibu maisha yao, yameharibika kabisa, na ndoa ina migogoro.
Ndio. Ndio.
Kingine ni nini bibi?
Hapana, hivyo tu.
Ni hivyo viwili tu.
Ndio.
Sasa umeharibu hadi kwa mume wake. Kwani huyu mume wake ni ndugu yako?
Hapana, mimi nataka asipende mtoto wake.
Asimpende.
Ndio, akimfukuza sisi tuchukue sadaka.
Ah, kwa hata ndoa yao ina mgogoro.
Tunataka sadaka.
Bosi, kwa hiyo ndoa ina shida.
Tunataka sadaka.
Maisha yenu mnayoishi.
Mtumishi wa Mungu kweli.
Eh? Sema ndo nakuuliza hivyo.
Toka nimemuoa mwanamke huyu naona huu mwaka wa 5 sasa.
Eh. Eh.
Tumebarikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume.
Eh.
Lakini mpaka hapa nilipofikia sasa,
Mm.
mwanamke wangu hajisikii tendo la ndoa kabisa.
Eh.
Kichwa kila siku kinamuuma, kichwa sio kawaida.
Okay. Kwa tendo la ndoa halipo kabisa.
Kichwa mara chomi, mara sijui, yani hapa shingoni panashika sana.
Bibi huyo. Usiogope wewe, funguka yote.
Kwa nimeshazunguka sana mpaka kufikia hapa.
We.
Kama nilivyokuambia siku sijui katika mishemishe zangu nikasikia radio huko, kumbe kuna ukombozi.
Eh. Mnaona faida ya nguvu ya madhabahu. Huyu ametoka Lujewa, Ubaruku kule.
Ndio.
Kule Ubaruku ametoka, yani hadi simu niliikatiza alipokuwa anaongea huyu jamaa. Yaani anaeleza matatizo ni mengi, yani mwanaume unatia hata huruma. Yaani amehangaika huku na huku huku na huku na huku. Lakini mimi nikamtia moyo hivyo. Anaambia hata nauli sina. Nikamwambia wewe omba leo tulivyoongea na mimi. Nauli utapata lakini usimwache mkeo. Haleluya. Jana usiku anaponitumia ujumbe kwamba niko mjini nimelala guest kwa ajili ya ibada, mimi nilimsihi sana Mungu. Kwa hiyo maisha sio mkono. Unasikia watumishi? Hii ni madhabahu, amua we kutoka wapi? Ndugu yangu, leo ndio mwisho, tulia tu. Haleluya. Bibi, bibi, bibi.
Yo.
Sasa bibi, leo natakiwa uachilie maisha yao hawa, sawa? Unaachilia.
Sachilia toe sadaka.
Bibi, mimi ni mtume. Unasikia? Mimi ni mtume wa Mungu. Nimekuja kwa ajili ya kuangamiza miungu na madhabahu, mizimu ya makabila yote. Unasikia? Kwa hiyo wewe leo bibi ni mwisho wako. Sawa?
Hapana.
Rejesha maisha yao. Rejesha maisha yao. Rejesha maisha yao. Rejesha.